Bunge la Kitaifa linatarajiwa kujadili mswada ambao kufikia leo jioni ulikuwa umetiwa sahihi na wabunge 90. Pkosing anapendekeza rais wa Muungano wa Mataifa yaliyotia sahihi mkataba wa Roma ulioasisi mahakama ya ICC aagize uchunguzi wa kina kuhusu mfumo uliotumika na aliyekuwa kiongozi wa mashtaka Moreno Ocampo kuwatambua mashahidi waliotoa ushahidi katika kesi ya Ruto na Sang. Pkosing katika mswada huo anapendekeza kikao cha mwezi ujao cha mataifa wanachama wa ASP kiidhinishe kubuniwa kwa jopo maalum kupitia kipengee 112 cha mkataba wa Roma na sheria 83 ya sheria za ICC ichunguze madai ya mashahidi kuhongwa na kupewa mafunzo ili wamhusishe Ruto na madai ya kupanga, kufadhili na kuchochea machafuko ya mwaka 2007-2008. Mbunge huyo pia anapendekeza kesi ya Ruto na Sang iahirishwe kwa muda hadi uchunguzi kuhusu uhalisia wa mashahidi ufanyike. Mswada wa Pkosing umewasilishwa huku mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akifika katika makao makuu ya upelelezi nchini CID kuandikisha taarifa kuhusu madai ya mashahidi katika kesi ya Ruto na Sang kupewa mafunzo ili wawatie motoni.
I have named the witnesses whom I presented before the Kriegler and Waki Commission. Yeah? I could only recall 4 or 5.
Hata hivyo, Kuria hakuweza kubaini iwapo ushahidi wa mashahidi hao wanne ulitumika na kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda. Hapo kesho Kuria anatarajiwa kuhojiwa na maafisa kutoka afisi ya Bensouda siku moja tu baada ya kujumuishwa rasmi kama shahidi wa utetezi baada ya kikao na mawakili wa Sang. Bensouda ameonya dhidi ya jaribio lolote la kuwahangaisha au kuwashawishi mashahidi, huku akionya hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wanaovunja sheria za mahakama ya ICC. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.